Joshua Down nimeja hapa na guys, vile tuliongea ndo Chris amekuja na I hope umekuja na do, si ndio Chris? I hope umekam na do za wenyewe at least turudishe, si ndio?
Eh, nimekaa mnado. Eh. Mm.
Wache kuwa mkora.
Usiniite mkora kijana.
Ayo Pamelani ni mkora huyo.
Mkora, si ndio?
Wewe nyamaza.
Huyo ni mkora.
Funga hiyo mdomo eh. No.
Sasa unanishautia.
Ni nini sasa?
Anyamaza.
Nimeona uko hivyo vitu unataka kupiga kila mtu huko. Madhe, Chris amerudisha do.
Ene.
Sijui. Ndio nataka kuona kama amerudisha. Umerudishiwa pesa?
Bado.
Hujarudishiwa bado?
Bado sijarudishiwa.
Hujaziona, si ndio?
Sijaziona.
Inaweza kuwa tu ni uongo bado.
Mm.
Umerudisha do ya wenyewe.
Do. Sasa ndio nimekuja nazo.
By the brother yako ulimpelekanga wapi?
Bro yako busy yako na life yake anaishi.
Wewe pambana na hali yako.
Mimi nipambane na hali yangu manze.
Vile uliiba na vile unarudisha.
Mimi hatukuiba na bro.
Eh,
Uliiba peke yako.
Niliiba
Kumbe
juu yeye ana
solo.
at least umeagree uliiba.
hustling. Yeye ana hustling do yake.
Eh, hii nilikubali.
Sika huyu.
Na ulikuwa unasema wewe si mwizi tunakuharibia jina.
Si ndio? Mbona mkuja na hizi makamera?
Kwa sababu si kila mtu akuone wewe ni mwizi ndio asikukubali hata. Juu anajua akikubali atakumuibia.
Eh? Kuiba lazima tuibe.
So kesho utapata job nyingine mahali ama utarudi job huko.
Kazi ni mingi bro.
Juu watu watakuogopa wewe ni mwizi, kila mtu amekuona.
Ah, kazi ni mingi. Kazi ni mingi.
Mimi nimesikia zangu amesema kuiba ni lazima. I think nilikuwa nasikia vitu zangu. Amesema kuiba ni lazima. We ni sawa.
Kiba lazima.
Hauwezi survive bila kuiba.
Naweza? Ni nini mama, usichukulie vitu personal. Usichukulie.
Lazima nichukulie personal kwa sababu mimi nilikuzaa nikijua utanisaidia. Kama sasa nimekuzaa uniaibisha hivi, wale mandugu zako wenye wako nyuma nao watanifanyaje? Wewe umenileta mpaka kwa TV.
Au ni wazuri, yaani hao ni wazuri.
Umenileta mpaka mimi sijawahi kukua kwa TV, umenileta mpaka kwa TV. Hao wengine watanifanyaje? Na nimezaa venye nimezaa watoto wengi, watoto 55. Hao wengine watanifanya? Kaa wewe mmoja umenileta hapa. Hao nao watanifanya?
Utamfanya?
Mimi hata mimi sijui. Mimi ni Mungu nijue vile watamfanya.
Ndio huyu role model wao. Role model wao ashapotoka.
Ako wapi?
Ndio huyu role
Huyo hapa.
mama.
Awe tumalize kenye imetuleta bro, tumalize kenye imetuleta.
Sawa, so lete doa wenyewe turudishe.
Do ndo hii hapa.
Kwani 200 million ni kitu kidogo hivi?
Ndio iko kwa hiyo mfuko. Sasa nimemletea in dola.
Maleta in dollar.
Eh.
Hey.
Ulikuwa unataka in dollars?
Eh,
Uko sawa na dola?
niko sawa nazo.
Nani anaweza pata dola? Ama nirudi nazo?
Kwani ni kitu kadogo aje?
Bora siku zimefika 20 million.
Hebu
Mm, bado zimefika.
Crazy.
Si ndio hizi?
Turudie nini?
Wacha nisike pesa
Unataka kuiba?
Sitaki kuiba.
nisikie venye pesa ina
Unataka kuiba?
Sitaki kuiba, si ndio hizi?
Unataka kuiba?
Hey, na mama confirm kaa ni real ama ni fake. Huyu mambo yake kwa mingi.
Nishikie hii. Si pesa, unataka kuchukua do.
Nataka hizi.
Tulie.
si uache tutakupatia kesho.
Sasa nani?
Ah, ni sahi napewa.
Yaani ulikuwa
Ati ndio unasema hebu
Eh, kumbe
na hii pesa yote na mimi ninalala njaa.
cheki huyu, hebu leta.
eh,
Hebu.
Asa hapa ngoja kwanza.
So nipe nishike, nipe ni count.
Labda hata ni loan.
Mbona account nini? Ni zako.
Acha ni count.
Labda hata ni loan.
Shika bagi yako.
Hii simuonangi vizuri.
Haina shida, bora mimi nirudishiwe pesa zangu.
Kuna mahali pa kubeba?
Ah?
Hauna place ya kubeba?
Ai, pesa zinasunda go.
Onyeshana pesa,
Huku.
Ndio unabeba
Oh,
onyesha watu.
zote.
pesa zinasunda gonda.
Onyesha watu pesa.
Si ni do ndo hizi.
Mm.
I think uta count aje guys, ni mob.
Nimemletea in dola. In dola. Dada ni.
Ama atajikauntia tu.
Hawezi siwezi kupea tena, siwezi kupea.
Wewe unaweza jiibia hata wewe
Sasa ni mimi
Siwezi kupea.
tunakuogopa.
Uta count mwenyewe.
Woo!
Wa, hizi ni do. Nakwambia. Eh, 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 eh.
Uliacha ile mtoto wako mjinga mwenye anapendanga pesa.
Ah, sasa si pesa zikuwa zetu na yeye, pesa si ni zangu. Sasa hakuna biashara yetu na yeye.
Akiwa tu badilika akiona do.
Ai, Mungu, ngoja. Ai,
Uko sawa saa hii, si ndio?
pesa zangu ndio hizi.
Na mimi ndiye alisema hata nilipa, but ni sawa, nimemwachia tu do.
Bageni do za Grace kwa wapi?
Nashukuru sana.
Grace sema mlipe umempete do yako mwesi ya time.
I think sasa ame go back to bankrupt. Sasa ni eti aibe kwingine.
Hauna do ingine?
Ame niko sawa.
Uko sure mbaki na do ingine?
Pesa nilikuwa nimeinvest mahali kwingine.
Hizo dola zote?
So unaweza ni compensate zangu.
Dola. Do I have your dollars?
Sasa sema in dollars, wewe compensation for the stress and time. Ulinibia documents usisahau.
Naendelea kuoga.
Sasa ni hivyo bro, wewe tena imetuleta. Wewe pesa zako si nimekurudishia wewe shosho.
Pesa nimeziona lakini sijakuacha bado. Bado nakupenda. Ni nini?
Shindwe.
Nini? Eh? Unaona uliomokea kwangu.
Ukitaka kuogo.
Wewe usingililie mambo za wenyewe wewe.
Mama achana na mama tulia, mama tulia.
Eh, usingililie mambo za wenyewe.
Mpenda.
Eh?
Wewe
Bado nakutaka wewe, nakupenda
Mpendwa nini?
kuna
sana.
We, ngokogotha.
Siwezi kuacha hivyo. Eh? Si unaona mimi ni mtu mwenye niko na do.
hakuna mimi
Eh.
Bado napenda Chris.
niko nazo.
Mm?
Ni sawa tu, sasa mimi nitafanya, mimi
Bado
Huwa hakuna kitu anaweza
simpendi.
napenda Chris.
ongea huyu.
Mimi
Sasa
Ataongea nini?
napendaje?
ona hebu chukua mama yako.
Kwenda.
Mama
Hebu
Usiniguze, chiki wewe
kuja
chukua mama, chukua mama.
mshosho.
hii side.
Hapana.
Wewe bado tutawasiliana, achana na hawa mafala.
Mnawasiliana nini?
Tunawasiliana nini?
Achana na hawa mafala hawa.
Tunawasiliana nini na wewe?
Mnawasiliana nini? Si pesa yako
Nini?
Kwa unataka kwenda?
umepatiwa?
Pesa niko nazo na huyu ni mtu wangu wa mapema mapema.
Mtu mgani? We enda na huyu, chukua
Hehe.
Ah, wewe.
huyo.
Hapana, ni wewe, ni wewe.
Kwa huyu.
Ni wewe.
Nani?
Kwani
Hapana.
Oh.
ni wewe?
Hapana kijana wangu. Pesa yako si
Eh,
Kuja wewe chukua.
umepata?
ni saa hizi tu unajifanya hivi juu ati
Amesema hajataka wewe.
Mshosho unaweza chukua Chris, mimi
Chris.
haku si
simtaki.
Funga mdomo wewe.
hivyo.
Mwache.
Wewe.
Eh!
Kazi utaurina? We!
Kwani tena
Na adabu?
Chris mimi unaniongea hivyo.
Wewe enda wewe.
uwe nakujia wapi?
Eh.
Huyu ananiambia ati nichukue mshosho wangu.
Mimi nakuja wapi?
Si ndio?
Sasa mtu wako madhe.
Wewe mwenyewe ukienda kutafuta mtoto ulikuwa unafikiria nini
Eh, eh.
Ulikuwa unatafuta nini?
ndio utafute mtoto?
Mamu ni nini? Mamu ni
Alikuwa anatafuta.
Ulikuwa unafikiria
nini?
Alikuwa anatafuta.
nini ndio uende kwa huyo mtoto?
Ndio huyo nyuma yako.
Waachana na mzee wangu.
Wewe kwenda. Wewe kwenda.
Guy.
Eh.
Hizi zote tutakatakata.
Wewe.
Nini hii unatuambia hapa?
Mamu tulia, mamu
Mama Chris tulia.
Labda hizi ni charms.
tulie.
Mama usishike hizi, zinaweza kuwa zile charms zao.
Mama Chris tulia.
No kone takataka ile yao.
Zinaweza kuwa aki.
Hebu tulia, tulia madhe.
Mama ataja.
Unajua hizi ni magold hizi.
Hizi ni gold.
Unajua huwezi jua. Hizi ni gold.
Hizi ni gold.
Ai. Hmm?
Ni gold.
Unadhani hey.
Hebu chukua mshosho wako mwende.
Mbona wachukuane waende?
Unaweza pata vitu.
Please.
Kuja kuja Chris.
Cheki, usijaribu kupiga mtu hapa.
Hapana, sipigi.
Sawa.
Hizi ni magod hizi.
Usijaribu kupiga mtu hapa.
Hatupigani.
Eh.
Au unakuja mpaka kupigana hapa na wewe ndio mwenye ulienda kuiba pesa za watu. Kuna mahali alikutuma ukaiba pesa za watu. Mpaka unashika huyu kijana mzuri unataka kumuua.
Hapana. Basi ni vile anaongea.
Unaamua kuninyonga, nyonga jia nini?
Unamnyongea nini?
Nitamnyonga tena mama.
Jaribu. Jaribu. Uone saa hii kama sikuachi laana. Jaribu hivi kidogo.
Sasa sira za kurudisha dona niletea mimi
Hivi.
Sawa basi.
hapa.
Uone.
Asira dona za kuniletea mimi hapa. Uko shomba kina kitu kweli?
Bana hivyo. Nini yo?
Tarudi aje US?
Mimi nashuku.
Niko nado nilikuwa nimeinvest.
Watu venye anakaa
Ah, rudishie upe pesa yake basi, nasema mrudishie.
Si mimi nilimrudishia vitu zake.
unajua angekuwa na do angekuwa asharudisha.
Nini ingine anataka?
Huyu amekuwa maskini saa hii.
Nilikuambia from the beginning.
Mama, huyu the last time alikuletea pesa ni lini?
Hakuna pesa, mimi hakuna compensation na
Usienda nini yako?
Kama si
Wapi?
Hebu nisaidie mic yangu. Usiende nayo.
tu uongo huyu. Eh?
Umepata do kama upenda nayo.
Eh. Hata siko nakumbuka.
Nisaidie kitu iko ndani.
Mshosho wako elewi.
Hata sioni.
Abu amepata pesa mama kuenda, mama kutoroka mapema, Chris asimfuate nyuma. Mama Chris uko utamfuata nyuma.
Wewe utaenda kufuata huo mshosho, unaona mpaka akona vitu zina leo akona za vitu za yellow.
Hakuna mama, ni nini unanisukuma? Mimi simfuati.
Ile siku nyingine alikuja na za red, leo amekuja na za white na za yellow.
Mimi simfuati, hakuna mali naenda na yeye. Si ni hivyo tumeishana.
Na huyu kijana ulikuwa unamnyongea nini?
Acha kuongea ufala, acha kuongea ufala.
Nilikuwa niongea nini? Nimeongea nimesema nini?
Ni nini amesema?
Kuna kitu nimesema uongo. Kuna kitu nimesema uongo Chris.
Eh? Siana nyingi.
Ah, kuna kitu nimesema uongo.
Anakuingililia, uko na mlango.
Sasa ni
Hebu muulize.
Uko na
nini mama?
Ule mshosho amesemaje madhe?
mlango.
Aizi acha Chris. Mimi kuja nikamwambia Chris, so chukua mshosho wako basi muende nyinyi wote, jamaa nakupenda.
Hakuna mahali naenda na huo mtu.
Na sio ndio ulimchagua. Mbona nipeana kwake?
Hakuna, mimi sikumchagua. Wewe enda na yeye.
Kani kwa
Mbona unaniongelelea ati Kristo uende, we funga mdomo.
sisi ni mtu wako. Si ni mtu wa Chris ama si mtu wa Chris?
Nyamaza. Si mtu wangu.
Ni mtu wa Chris.
Wewe na yeye nyamaza, wewe mwanamke.
Na anatakana.
Na unatakana hata sio alima.
Eh.
Unaita msichana mzuri hivi mwanamke?
Kwani ni mwanaume? No.
Unamuitaje mwanamke? Kwani una adabu?
Adhani mimi ni huyo mshusho wake huyo.
Sasa ni msichana, sasa ni mwanamke, si mwanaume.
Indo iria njega ũngĩta atĩa mwanamke? Kwani hujui Mungu?
Sawa, ni hivyo mama, imeisha.
Kenua wewe.
Ah, mimi nimeleta doa yenye ilikuwa imenileta. Si mimi naweza enda.
Mbona uende?
Unaenda wapi?
Unataka kunyang'anya mshosho, unaenda kutafuta mshosho muende naye.
Mimi sinaenda sasa mahali shughuli zangu. Hata nirudi US.
Nilikwambia utoe hizi vitu ziko kwa masikio. Hebu toa hizi vitu.
Mimi sitoi mama.
Toa hizi vitu. Ama hizi ndio zenye zinakuzungusha ndio maana hutaki kuoa bibi mzuri. Wewe unaenda kutafutana na washosho. Kwenda. One mwana kaa ni kiodo.
Ah. Sasa kwa hivi.
Na hao wengine wenye niko nao 54 nitawafanya nini? Huyu ni mmoja. Hao wengine 54. Pia hao akinileta hapa, mimi nitakuwa mtu ama nitakuwa nini? Hii ni maisha. Ndaishi hivi mpaka lini? Wewe hebu niambie.
Yaani anahitaji tu maombi ama ni doka muombe.
Wewe hebu niambie, wewe kama wewe ni mimi utafanya nini?
Ah. Sijui nitafanya wewe.
Juu mambo sasa sio nacheka sasa okay, nashindwa sana nasema nini.
Sasa tena umeanza kucheka. This is not a laughing matter. Is this a laughing matter? Do I look like I'm laughing?
Si laughing matter, ma'am. Huyo mtoto wako.
This is not a laughing matter. This is very serious. In fact, I'm very mad.
Suna alikuwa Sumuna alikuwa mtu wa huyu na huyu alimwacha.
Eh, siwezi kaa na mtu kaa huyo mwizi na anasema ezi acha kuiba, kuiba ni lazima.
So mnachaje madhe?
Yaani hata huwa alani.
Sasa mimi ni kwa hii maneno niko na maisha gani
Mnamwacha aje?
Hmm?
of all this?
Hebu jibu madhe.
Huyu akimam sijui nitakwambia nini. Kukuombea tu. Ama tulete daktari asolve mambo.
Mrudiane na Chris.
Hapana, mimi sitaki kurudiana na yeye. Hii hawezi change.
Na wewe unaweza change.
Mi sasa ni change, labda ni change for the better.
Si ndio ukuwa mtoto mzuri kabisa.
Mi ni mtoto mzuri.
Ukubali kuolewa kwangu kwa sababu mimi nilikuwa najua wewe ndio utanizaa.
Sasa mama, labda hao watoto wengine, lakini huyu Chris hapana.
Hi Chris.
Eh, Chris ni stress, headache.
Nasikia Chris ni stress.
Mam.
Sasa wewe hebu nipatie advice. Uniambie vile nitafanya.
Hai Chris, hebu mtafutie, itabidi wakuje tutafute daktari. Tukuje hadi kwako.
Kwangu hata mkikuja mtashtuka.
Tutapata Chris, tusaidie Chris.
Kama mtoto yangu ako na pesa hiyo yote na mimi ile maisha ninakaa sio maisha ya mtu.
Na kwanza alikuwa ameficha wapi hizo pesa dollars? Mbona hakuchange kuja into Kenyan money?
Mimi najuaje?
Tutajuaje hajaiba kwingine?
Tutajuaje? Mimi nilikuwa hapo.
Ama amefuata mamas mwingine akaenda kumtoka do.
Mimi hata kama sio hii simu yenu,
Si hizo ni dollars, ni kama alikuja nazo.
Like, kama alikuja nazo ama aliiba huko majuzi. Unakumbuka venye alikuja huku mbio mbio, hata hakuwa amenipea notice akikuja. Aliniambia tu nakuja Monday. Akakuja tu. Na ndio hiyo hata hataki kurudi. Sasa sijui kazi alikuwa anafanya huko ama iliisha ama ni leave amepewa. Ama mama wewe alikwambia?
Mimi hata najulia wapi? Kama sio ile simu ya kufanya hivi ndio nilimuona ndani, mimi ninajulia wapi?
Eh, lakini Chris uko na mauongo lakini.
Mimi hata sijui vile kunaenda. Sasa unaona hiyo mama sijui nini nini alikuwa amekuja nayo hapa ya yellow, kumguza tu hivi kitu ya yellow chorororororo.
Hata sijui imetoka aje.
Huh.
Ah, alikuwa aturoga.
Wewe hiyo kitu ya yellow ulikuwa unajua mahali imetoka?
Mi I think Chris bado amerogwa na hao watu.
Mimi sijui, sijamuona mimi. Ndio namwambia tutafuta daktari, tukuje kwako na daktari, si ndio?
Juu ajielewi.
So, unaweza kubali?
Kwa sababu hata venye ananiongelea mimi, mkitafuta daktari mkuje kwangu, bora hii maneno ifanye nini?
Ishe.
Ishi.
Iniondokee iishe, kwa sababu sina amani.
Juu Chris hayuko sawa.
Kale kengine kale kaguo tongo kenye kanavaanga nguo ina material sijui alipeleka kwa kufundi ikaisha ama kunaenda aje?
Lena.
Material hakuna material, material ni ya hapa eh? Uniambie mtu kama huyo, hebu niambie hao ni watu nguo ina material.
Mamake alisema ako sawa na yeye.
Mimi huyo usilete kwangu, huyo mwenye anavaa nguo
Hatukuji na yeye, si tutakuja mimi na daktari kwa kwako, na director wangu.
sawa. Tuone kama huyu kijana ako sawa, kwa sababu venye ana matabia zenye ako nazo sio tabia za mtu wa kawaida. Juu hana hata heshima. Sasa sijui kama wameenda na huo mshosho yake ama kumeenda waje,
Wameenda pamoja.
Shametoka hapa amesema ameenda, sijui ameenda kufanya shughuli zake.
shughuli gani? Wewe unaona huo ni kama mtu ako na shughuli, mtu ako na pesa na anavaa kuroksi.
Eh?
Mnaitwa kuroksi ama ni furota ama ni gokuwa nako
Si maybe ameficha white asifuate kwa barabara, sione kama amebeba pesa kwa bag. Unajua ni pesa mingi amebeba.
ucio ni mwana kana ni kioto.
Unajua ni pesa mingi amebeba.
Sasa mama, mtoto wako ndo nataka nioe.
Si mimi nilikuwa nafurahia uolewe kwa sababu wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, unaweza kunizaa.
Seriously. Alikuwa mzuri kitambo.
Mimi shida yangu ni generation.
Chris kitambo alikuwa mzuri.
Mimi nimemzaa, sawa?
Sijui nini limbadilisha.
Ninataka generation yangu isiishe. Ama wewe unaona aje?
Iko sawa hiyo.
Generation ifanye nini?
Iendelee kuwa.
Iendelee. Na generation iwezi endelea na pesa, generation inaendelea na watoto,
So
Eh, lakini kuzalia mtu kama Chris,
unamuadvise arudiane na Chris.
si ndio?
Unaona aje hiyo story?
mtu kama Chris
Kama daktari atakuja atengeneze mtoto arudi venye alikuwa, si wewe ulikuwa umempenda kwanza?
eh, tulikuwa tunapendana.
Si urudishe hiyo mapenzi. Alikuwa anakudanganya, alikuwa anakuambia aje?
Alitoa alikuwa ananidanganya.
I love you like a fish, like a fish in the lake, ama alikuwa anakuambia nini? Arudishe hiyo mapenzi.
Hizo maneno tu tamu tamu. Na si Yesu unaona ashaacha kunipenda.
Ajawacha wewe ndio hutaki kupendwa, pendwa na kijana yangu.
Yeye anaongea vibaya. Mi siwezi kaa na mwanaume anaongea vibaya.
Hapana, we pendwa, pendwa na tutaleta daktari arudishwe venye alikuwa mkipendana.
Juu yake kichwa yake iko sawa.
Arudishwe venye alikuwa, mrudishe mapenzi ndio muweze kunizaa.
Eh, tutajua hiyo mambo.
Wewe huoni generation yangu itaisha kabla ifai kuisha?
Lakini simuendeleze na mshosho.
Generation inafaa iendelee, sio iishe. Wewe ukiangalia huo mtu anakaa kuzaa.
Anataka kupata mtoto.
Wewe unaona ni kama anaweza kuzaa.
Sijui.
Wewe huoni huo ameshafika, inaitwa
Utaki Chris wewe?
Labda wanapendana.
meno nini?
Utaki Chris?
Inaitwa meno nini?
Mi sitaki Chris, amekuwa
Umtaki?
Ile kitu mtu
mbaya.
Amesema hataki Chris. Na akiwa mzuri,
Amekuwa mbaya.
akimaliza kuzaa.
Watifa kwa mzuri.
Mi sijui kama anaweza change point yenye yako, labda maombi na sijui daktari.
Ile kitu mtu akimaliza kuzaa inaitwa meno nini?
Menopause.
Menopause.
Hiyo. Hiyo sasa hiyo.
Hiyo mshosho ashaingia menopause, si uongo.
Alafu una expect atanizaa.
Eh? Noma.
Mam, usishangae, tutasolve hii mambo.
Kama sitashangaa na sishangilii nifanye nini? Ukiwa unaambiwa kama unashangaa unafaa ushangilie. Si ndio?
Lakini mimi naweza sema at least kitu amefanya poa ni kurudisha vitu za watu tulikuwa tunatafuta.
Sasa kama sitashangaa sitashangilia nifanye?
Hiyo ndio kitu amefanya poa, kurudisha vitu za watu ya.
Afadhali ninaweza lala leo. Leo usingizi inaweza nishika.
At least amerudisha.
Tunaona hata macho iko huko juu silalangi.
But mi bado sijaridhika, lazima ni compensate though.
Hiyo tutaongea na daktari. Je, daktari pia tutaongea naye tusikie anasema aje.
Lazima ni compensate. Juu lazima niende niweke sherehe kwa wazazi wangu niwarudishie hizo document.
Akikubaliana warudishe wakiwa sawa.
Lakini document ulipata zote.
Niwekee kasherehe nilipata zote. Yaani alikuwa amechukua hadi birth certificate, baptism, sure.
Hakuna hata moja ilikosekana.
Ah, so guys, mimi nawapenda tu sana sana sana, muendelee kusubscribe, kucomment na kushare, nawapenda tu sana sana.